Jambo ambalo nataka tujifunze hapa ni kwamba hata wewe uko ndani ya wakati sahihi. Unapokaa na kujitazama, wakati fulani unaweza kuwa unasononeka na kujilaumu sana, kwa sababu ukijilinganisha na watu wengine ambao wanakuzunguka utagundua kwamba kuna watu wamekuzidi mbali, kuna watu ulisoma nao leo wanamiliki vitu vingi sana ambavyo wewe hujafikia kuwa katika nafasi hiyo. Wengine umemaliza nao tu miaka 10 iliyopita, lakini leo wanamiliki majumba mjini, wanamiliki maapartments, na hilo linakusononesha sana. Wengine umemaliza nao miaka 10 iliyopita, lakini leo wana familia, wewe hata familia huna, linakusononesha sana. Wengine miaka 10 imemaliza, wana ajira na wanaajiri watu wengine, lakini wewe ukijitazama hata mahala pa kujisikiza kwako bado ni changamoto. Jambo ambalo naomba kukuambia ni kwamba bado uko kwenye nafasi sahihi ya kutengeneza maisha yako. Kila wakati ni wakati sahihi kwa kuchukua hatua stahiki. Kitu kibaya tu ni kukata tamaa, kujikatia tamaa kwamba sasa wakati wangu umekwisha. Na kama bado Mungu anakupa pumzi, hakuna wakati kuisha. Kila wakati kutumia utakufaa kwa ajili ya kuleta manufaa. Barack Obama ameondoka katika ikulu ya Marekani akiwa na miaka 55. Lakini Joe Biden anaingia ikulu ya Marekani akiwa na miaka 74. Wote wamefanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Inategemeana tu wewe ndoto zako ni zipi na unategemea kuziachieve ndani ya muda gani. Na hata kama ukuziachieve ndani ya huo muda, unajipa juhudi gani ya kuendelea kuzipambania madam bado unaishi. Watu wengi leo tunakata tamaa kwa sababu tunaweka malengo na tunaposhindwa kuyafikia yale malengo kwa muda fulani, mioyo yetu inapoa, kitu ambacho ni kibaya zaidi. Inawezekana isingekuwa kukata tamaa leo ungekuwa umefanya vitu vikubwa zaidi ya namna jinsi ulivyo. Lakini unapojilinganisha na watu wengine na kuona wale watu wa level yako ambao wengine wana familia, wengine wana kazi, wengine ni viongozi wakubwa, lakini wewe hujafikia katika nafasi hiyo, na kujiona kwamba muda wako umekwisha na haitatokea ukakae ukafika katika eneo lile, ni jambo baya zaidi. Weka malengo katika maisha yako, pambana kutimiza hayo malengo. Kama hayakutimia kwa muda ambao umeweka, readjust tena malengo yako. Jipe tena muda mwingine wa kufikiria kwamba kama jambo hili limeshindikana ndani ya mwaka huu, basi mwaka kesho nikalifanye. Kama limeshindikana mwaka unaokuja, mwaka mwingine nikalifanye. Nani ajuae kama Biden angekata tamaa katika kupambana kwenye nafasi ya kutafuta urais wa Marekani, huenda leo asingekuwa pale. Lakini nani ajuae kama Obama asingejaribu katika umri wake mdogo wa ujana, huenda asingekuwa katika ile nafasi. Kwa hivyo kila unapokuwa na malengo yako, pambana kuyatimiza kwa wakati, na kama hayatatimia, endelea kupambana maadamu unaweza ukafanya adjustment katika malengo yako. Mimi nakutia sana moyo unapopanga mipango yako ya mwaka huu na mwaka unaokuja na katika maisha yako ya kila siku, miaka 5, miaka 10, miaka 20. Ikiwa vitu vinakuwa havitokei, usiviache, viweke chini, kaa na tafakari namna gani naweza nikafanya ili viweze kutimia. Basi kama sio kesho, vitimie kesho kutwa, lakini viwe katika utaratibu wako wa maisha kila siku. Ndoto kubwa katika maisha ambazo unazo inawezekana zisitimie ndani ya muda mfupi, zinahitaji muda mrefu, inahitaji pia na wewe na pumzi kubwa katika kuzifikia hizo ndoto. Endelea kufuatilia Ujifunze Nami kupitia mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube kupitia Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.